Akigusia hasara.
Yeah. Kwa mfano tuongele, tutoke nje ya mpira.
Eh.
Umeajiriwa kwenye taasisi fulani ufanye kazi fulani, alafu ndani ya miezi 3 umeingia mara mbili, mara tatu, mara nne, tuseme mara nne, mfano mdogo.
Mm. Mm.
Kazi yako wewe huifanyi katika ubora, yani hauifanyi, kuna shida ambayo inatokea, unaingizia hasara kampuni. Kwa sababu kama unalipwa alafu hufanyi kazi, maana yake nini sasa ambacho unaingizia kampuni? Tunataka wakati tunakupa 700,000 ufanye kazi ambayo 700,000 yako unaoipata uipate kihalali na sisi tupate kitu. Kwa hiyo kama utakuwa unadema ndani ya mwezi unakuja vile unavyojisikia wewe, maana yake unatufelisha. Ukituingiza hasara, kuna mtu mwingine atakuja kukava nafasi, maana yake atapaswa alipwe. Unaendelea kwenye concept ya entity, kampuni.
Mm.
Turudi kwenye mpira wa miguu sasa. Unamlipa mchezaji dola 15,000 kwa mfano. Ukiconvert hiyo hela ya Tanzania labda ni milioni 30 plus. Alafu ndani ya msimu
Assist 4.
anacheza mechi 7 ambazo ukiweka sio zote dakika 90. Na wewe matarajio yako kumleta aipeleke timu katika nafasi ambayo unataka kutokana na nini? Ubora wake ambao uliupima kupitia taarifa zake za nyuma.
Mm.
Kwa hiyo maana yake anakuja anakaa benchi, kuna mchezaji analipwa milioni 1.5 au 800,000, anafanya ile kazi kwa ufasaha zaidi kuliko yeye ambaye analipwa dola 15,000. Maana yake kwa nini ndio kukaa na wewe unanitia hasara? It's better ukiondoka hii dola 15,000 nikigawanya gawanya kwa wachezaji ambao wanafanya kazi vizuri, itanipunguzia mimi pia gharama za uendeshaji kwenye timu. Kwa hiyo nadhani unaweza ukapata concept ni namna gani ambavyo hizi timu zinaingia hasara kwa wachezaji ambao muda mwingi wanakuwa wanakaa benchi na wanalipwa pesa nyingi, alafu wachezaji ambao wanalipwa pesa ya kawaida wanakuwa wanafanya kazi kubwa. Kwa mfano mwingine, nenda Yanga. Inawezekana Skudu ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wapo kwenye mtego kama huu. Umesajiliwa ndani ya msimu mzima, hujacheza hata mechi 8 ambazo ni dakika 90. Lakini kuna mchezaji ambaye pengine analipwa hela ndogo, anafanya hiyo kazi vizuri.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo matarajio mengi ama matarajio makubwa ya wachezaji ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania wakija Tanzania wafanye kikubwa zaidi ya kile ambacho local players wanakifanya, kwa sababu tunaamini mchezaji wa kimataifa tunamleta hapa kama kuboost hao wachezaji wetu wengine waingie kwenye level kubwa ya ushindani, kwa sababu tunaamini wao ni wachezaji bora zaidi. That's why tunatoka hapa Tanzania tunaenda Nigeria, tunaenda Ivory Coast, sijui tunaenda Morocco kutafuta wachezaji ambao tunaamini tukimleta ataongeza thamani kwenye kikosi chetu. So inavyoenda tofauti na hapo, hakuna bosi ambaye anaweza akaweza kuvumilia. Na kama nilivyokuambia mwanzo, wachezaji wa kimataifa wanavumiliwa sana kwa sababu ya kigezo kimojawapo cha kuogopa kufanya breach of contract.
Msako Parimatch Bingwa Season 3 ulianzia Chuga,
Salam salam, salam Maria.
Dodoma ikawa hivi
Ehe, kwa unasemaje?
Ale winje liuhowe liuhowe.
na Mwanza The Rock City wakatisha zaidi.
Ogopa, hizi ni za wachache wewe.
Queen City, Mbeya
Kwa mama John Ilomba Saikabo Mwanjelwa Mwasege bingwa jisie kukaja.
ni zamu ya Mbeya, ni zamu ya Mbeya. Msako Parimatch Bingwa Season 3 unakuja Mbeya kumsaka mwakilishi wa kuingia kwenye jumba la washindi la Parimatch Bingwa Season 3 kwa siku 70. Si unajiamini Mwaisa? Awe ni mtoto mkali tokea Mbeya, swag kama zote na kipaji na mvuto unao. Njoo kwenye usahili wa Msako Parimatch Bingwa Season 3 uwakilishe Mbeya. Msako Parimatch Bingwa Season 3 kwa Mbeya ni tarehe 22 na tarehe 23 ya mwezi wa 6. Usahili utafanyika GR Comfort Hotel maeneo ya Kabwe kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Usikose kutazama Msako Parimatch Bingwa Season 3 kupitia TV3 kwenye kisimbuzi cha Star Times pekee.